9 ndugu wa mume wangu walinikataa, wakaniambia nitoe mimba ya mtoto huyu ambaye ni Trines. Nikakataa, nikaambia mimi siwezi kutoa mimba ya mtoto. Wakaniambiaje, bwana, kama hutatoa mimba sisi hatukujui. Nikaambia sawa, mimi hata pangoni nitaishi, popote pale mimi nitaishi. Mungu akaweza kunisaidia, nikafanyiwa operation 2010 ya mwezi wa 4 ya tarehe 27. Mtoto nikaendelea kumlea, nimemlea mpaka kafikia sasa hivi. Sasa hivi ana umri wa miaka 7, akafunga tarehe 21 na 27 ya mwezi wa 4. Wakalalamika, wakaambia tunamhitaji huyo mtoto. Nikamwambia hapana, naomba mniachie mtoto wangu. Wakaniambia sisi tunamhitaji aende Tanga tukamlee, ila wewe hatukuhitaji, tunamhitaji tu mtoto. Nikasema hapana, mimi naendelea kumlea mimi mwenyewe kama nilivyofanya kumlea mara ya kwanza. Wakasema bwana, sisi tunataka tumrejeshe aende Tanga, sio akae na wewe hapa. Nikasema hapana, mimi namhitaji mtoto wangu. Tarehe 21 mwezi wa 4 nikaja kutoa taarifa kwa Bishop Boaz Solo. Akaniambia hapana, mtoto huyo hatakiwi kwenda huko Tanga, kaa naye wewe mwenyewe. Nikaona kuna vitu usiku ulimwengu wa leo, nikafunga kama siku 3. Nikaona kama nimening'inizwa kwenye juu ya dari. Nimening'inizwa, nimeona mtoto huyu haruhusiwi aende sehemu yoyote, kaa naye wewe mwenyewe. Nikaja tena kutoa taarifa. Nilipokuja kutoa taarifa kwa Dr. Boaz Solo, akaja tena saa 2 ya tarehe 2, akaja akamchukua kwa kulazimisha usiku, tuko wawili tu. Akasema bwana, namhitaji huyo mtoto. Nikasema bwana, mtoto mimi sitaki, amekataa. Akasema bwana, mbona huyu mtoto tunataka tumtafutie mazingira mazuri tu, tumsomeshe awe na akili nzuri, na yule mkubwa anatakiwa rudi. Nikamwambia jamani, mimi mwanangu simuhitaji. Akalazimisha akamchukua. Nikaenda kumchukua saa 2 ya usiku ambayo ni tarehe 3 ya mwezi ya 5. Wakaniambiaje bwana, uruhusiwi kumchukua. Wakaniitia balozi. Walivyoniitia balozi na mimi nikamwacha yule mtoto, zikabaki sweta, ambayo sweta ndo hii hapa. Ikaenda Tanga. Ilivyoenda Tanga hiyo sweta imeweza kurudi, wakasema ah, sweta yenyewe mbona kwanza inatunguza, ina moto. Nikamwambia jamani, ninawaunguzeni sweta? Mimi sikudai. Nikanyamaza kimya, nikasema madam mimi nimempata mtoto wangu, mimi sweta kitu gani? Wacha niiache kwa sweta na boxer. Boxer imebaki, sweta imeweza kurejea jana usiku, na bibi mmoja ameweza kuniletea hapa madhabahuni jana. Katoto kalikuwa kanacheza hapa madhabahuni, kamevalishwa hapa madhabahuni, nikaona kanarejea ukumbi wa chini ambao ni namba 2. Kamevalishwa, nikamwambia umeipata hapa? Akasema kanivalisha bibi. Maneno ya mtaani anasema hii sweta inamuunguza, ina moto.
Amen. Piga makofi Bwana Yesu. Haya, aliyechukua hiyo sweta ni nani na alikwambia nataka afanyie nini?
Ili waliibakiza tu. Nilipoenda mimi dawati la jinsia, mtoto tukakubaliana kwamba nichukulie kule, kwa sababu wao walinishtaki tulipopeana hivi hivi, wakabakiza hiyo ndio wakaenda nayo Tanga. Sasa sikuelewa kulikuwa na nini huko Tanga, mimi sikutaka kujua.
Aha. Kwa hiyo wewe ulienda Tanga kufuata hii mtoto wako.
Hapana, ni tu polisi wa mtaa ndio alinisaidia kwamba mtoto wangu nikaenda mimi mwenyewe asiende kokote, kwa sababu alikataa, aliniambia nitoe mimba.
Sasa walikwambia kwa nini wanamtaka mtoto wakati mimba waliikataa? Hiyo mimba si mtoto, walimkataa.
Wamesema wanataka kumsomeshia awe na maisha mazuri, kwa sababu huyu akikaa hivi hivi atakuwa hana maisha mazuri. Nikamwambia hapana. Kwanza waliniuliza huyu mtoto yuko salama? Nikamwambia kwani mnaniuliza vitu vyote hivi? Ni kweli mimi mtoto wangu yuko salama mpaka sasa hivi, kwa sababu mume wangu alikufa nikiwa na mimba mwezi mmoja na nusu. Nilichoka na hata upepo ukija napeperuka. Lakini namshukuru vipimo vyote, kwanza sikujiandaa ningevileta hivyo vipimo vyote vitatu vipo, sisi tote tuko safi na watoto zangu.
Amen. Amen.
Sina ukimwi wanaodai wao. Nywele kichwani zote zipeperuka.
Amen, amen. Amen, ubarikiwe sana. Mtoto mwenyewe ni yule au huyu hapa?
Huyo hapa.
Ni huyu. Nafikiri kuna kitu tunajifunza. Yaani kitu cha kwanza yeye aliona ni bora amwambie askofu. Amen. Ushauri wa askofu, mtoto aishi naye mwenyewe. Kuona yeye alisimama kwenye ushauri aliopewa na baba yake wa kiroho. Amen. Wengine wanaweza unapewa ushauri unaona hapana.
Hasa kwenye ndoa, jamani. Askofu akikwambia jambo anakuwa kuna kitu amekiona. Sasa hawezi kukwambia nimeona wanaenda kuua mtoto wako. Akwambia tu mtoto ubaki naye basi. Kwa hiyo wewe utachambua kama unabaki naye au unawapa hao watu. Manake lengo la kuchukua huyu mtoto halikuwa zuri. Kwa nini walisema sweta linawaunguza? Amen. Basi piga magoti tumuombee kanisa, simama tumuombee, piga magoti hapo. Tumuombee, tuombee ulinzi huyu mama na watoto wake wawe na maisha mazuri na wafanikiwe kwa jina la Yesu. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya ushuhuda huu, asante kwa muujiza ulioufanya, asante kwa mkono wako wenye nguvu unaosimama pamoja nasi kumtetea huyu mama. Kwa jina la Yesu Kristo nakemea kila silaha yoyote itakayosimama kinyume naye, haitafanikiwa, itasambaratika kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wachawi mnaosimama kujadili masuala ya huyu mama, kuangamiza familia yake, kuangamiza watoto wake, kwa damu ya Yesu Kristo mmeshindwa. Mishale yote mnayotuma kwake inarudi kwenu mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa uzima na ushindi. Sifa na heshima ni zako. Mbarikiwe, mbarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.